Acha, nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD, mbele ya Gavana Sonko. He has punched.
Moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia kutoka nchini Kenya kuhusu mchekeshaji maarufu wa comedy Kenya, lakini pia East Africa na Africa, Eric Omondi kutoa taarifa za kupigwa na mwanamuziki star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize katika show ambayo imefanyika usiku wa kuamkia tarehe 1 Nairobi katika ukumbi wa KICC ambao upo Nairobi. Mmoja kati ya show ambayo Harmonize ameifanya usiku wa jana, mmoja kati ya show ambayo watu walitazama kuwa show kubwa sana kutokana na wawili hao wote kuwa wasanii wakubwa na wenye nguvu kubwa sana East Africa, ikiwa kwa sasa hivi Harmonize anafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava, mziki wa East Africa, lakini pia kwa Eric Omondi ndio star sasa hivi katika comedy Afrika Mashariki, lakini pia hata Afrika.
Acha, nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD, mbele ya Gavana Sonko.
Sasa hosti wa show hiyo alikuwa ni Eric Omondi ambaye ndo alipewa mchongo mzima ya kusimamia ishu zote katika
He has punched.
Good, good, good.
show hiyo, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya taarifa ambayo Eric Omondi ameitoa muda mfupi uliopita ya yeye kupigwa na Harmonize.
So me and my brother Eric gonna be live Tonight. Tonight at 10. Don't miss this out, man. It's Channel T.
Lakini Eric Omondi anazungumza kwamba amepigwa na Harmonize kutokana na kufanya show kwa muda mchache sana.
Alright. Anyway, guys, I see you guys on Sunday. Tuko na show kubwa, tutakuwa na makomedians wote.
Ameimba nyimbo chache sana na kitu ambacho yeye hakuridhika nacho, lakini pia hata mashabiki hakuridhika na kitu ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu makubaliano yao ilikuwa sio Harmonize kufanya show kwa muda mfupi sana.
Yes. So, maze niko hapa, tuko na show kubwa sana on Sunday. Tunasema play Kenyan music 75%. Bro, nipatie ngoma ya Kenya.
Sasa Eric Omondi inaonekana ndiye alikuwa mtu ambaye alikuwa anasimamia kwa upande mkubwa sana show hii ambayo Harmonize ameifanya Nairobi, na ndio maana pia akaweza kulalamika, inakuwaje, mbona umeimba muda mfupi sana tofauti na makubaliano ambayo tumeyaweka.
Nataka tusamee DJ, ni rafiki yangu ako internship. DJ ako internship, ni student wa USIU Communication. So naambiwa hapa alirudia form 4 mara mbili.
Tukumbuke kwamba Eric Omondi na Harmonize kwa sasa hivi ni washikaji, na taarifa hizi ambazo Eric Omondi amezitoa, wapo ambao hawaamini. Je, inawezekanaje watu hawa ambao juzi kati tu walipokelewa, Eric Omondi alipokelewa kwa bashasha na ukarimu wote pale Konde Gang Village na Harmonize nyumbani kwa Harmonize. Leo hii Harmonize ameenda Nairobi nyumbani kwa Eric Omondi, anaanzisha vurugu ugenini, inakuwaje? Na ikiwa clip ambazo zilikuwa zikiruka hivi karibuni baada ya Harmonize kufika Nairobi, tulikuwa tunaona Harmonize akiwa nyumbani kwa Eric Omondi, hivi vitu vingi vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo hili tukio imekuwaje mpaka likatokea na Harmonize kuweza kumrishia ngumi Eric Omondi? Ni kwa nini? Na wengi tunaelewa vile Harmonize vile ambavyo yupo. Harmonize ni mshikaji fulani hivi ambaye mara nyingi hapendi kuzinguliwa. Labda kuna sababu ambazo zinaweza zikawa zina ukweli, na ndio maana Harmonize akaamua kufanya tukio hilo. Kama tukumbuke kwenye recent party ambayo ilifanyika siku ya juzi hapo hapo Nairobi, Harmonize pia alilalamikiwa na mashabiki ambao walihudhuria recent party hiyo baada ya Harmonize pia kuimba nyimbo chache sana, na ikiwa mashabiki wamelipia pesa zao. Mmoja kati ya tukio ambalo Eric Omondi aliliposti pia alisema kwamba Harmonize aliwashutumu wa Kenya kwa kumrushia chupa Harmonize. Yani mashabiki ambao walifika pale walianzisha vurugu ambazo walitaka kumpiga chupa Harmonize. Kwa hiyo Eric Omondi baada ya tukio lile aliripoti kama hakufurahishwa na kitendo kile ambacho alikifanya mashabiki kutoka Kenya kwa star huyo wa mziki wa Bongo Flava. Sasa baada ya kumtetea Harmonize usiku wa kuamkia leo, wanakwambia sangambanga limehamia kwake yeye mwenyewe Konde Boy. Inaonyesha amemdhuru Harmonize na amemdhuru Eric Omondi. Na ukiangalia video ambayo Eric Omondi anajaribu kuelezea inamuonyesha kabisa Eric Omondi akiwa amechanika upande wa mdomoni, kuna kitone kabisa cha damu, ukikiangalia unaona kabisa hapa kuna madhara ambayo yamemkuta Eric Omondi. Lakini pia kuna video ambayo inasambaa ikimuonyesha Eric Omondi Akiwa yuko polisi, ameenda kumshtaki star huyo wa Bongo Flava kwa sababu kubwa ya kwenda kumshtaki ni kwamba amempiga, lakini pia ametoka nje ya makubaliano yao ambayo wamewafanya. Muda mfupi ambao wameimba, mashabiki hawakuridhika na kitu ambacho Konde Boy amekifanya ama vipi. Lakini hizi ni taarifa ambazo zinazidi kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi tunaelewa kwamba Eric Omondi ni comedian. Wengi wanaweza kaona labda yuko serious, lakini chengine tujue kwamba jamani comedian ni fani yake hiyo. Kwa hiyo labda kuna kitu chochote ambacho Eric Omondi anajaribu kucheza na akili za watu ama ni kitu ambacho tutakuwa amekipanga wao wawili, lakini taarifa ambazo amezitoa yeye mwenyewe, lakini ndio hivyo. Hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kutoka 254 ambazo zinamhusu Harmonize na Eric Omondi baada ya show yao kufanyika Kenya. Lakini ukipita kwenye comment baada ya Eric Omondi kuposti video hiyo, utashangazwa na kitu ambacho comment zinasema. Comment nyingi, huyu mwingine anakuambia anaitwa Aaron Brian, anakuambia kwamba hayo ni madhara makubwa sana. Eric Omondi umekosea sana, unajua kwamba tuna majonzi ya kitaifa tuna majonzi ya kitaifa alafu mnakuja kufanya show yenu. Huyu kama nimemuelewa hivi, yani tunajua kwamba sasa hivi Kenya kuna msiba wa aliyekuwa rais wa Kenya, namzungumzia Mwai Kibaki, lakini wanaenda kufanya show hapo Nairobi. Kwa hiyo huyu alikuwa akimaanisha kitu hicho. Comment ya pili anaitwa Steven Brian anakuambia kwamba da, pole sana Eric Omondi, jeshi sio mtu mzuri kabisa. Huyu anakuambia anampa pole Eric Omondi, anakuambia jeshi sio mtu mzuri kabisa. Komenti inayofuata anaitwa Mary 254 huyo kutoka Kenya kabisa, anakwambia kwamba mi nilijua tu madhara mlivyokuwa ndani mnavuta moshi tu. Anakwambia alikuwa ndani anavuta moshi. Kuna clip fulani ambayo ilipostiwa siku ya jana ilikuwa ikionyesha Harmonize na Eric Omondi wakiwa ndani, Harmonize akiwa anavuta kama kijiti hivi, mzigo ile yeye. Kwa hiyo anajaribu kumaanisha hivyo, labda pengine kile kijiti kilikuwa kimemzuru Harmonize na kusababisha kuanzisha farangati hilo ambalo leo limemkuta Eric Omondi. Comment ya mwisho nisome hapa. Huyu anaitwa Juma 254 naye anakuambia kwamba nyie mnajua kwamba kuna msiba wa mheshimiwa aliyekuwa rais wetu, alafu mnafanya show, mnategemea nini? Hiyo ni laana. Juma bwana ameipeleka mbali sana kwenye laana kwamba watu wana msiba afu mnafanya show kama hivyo. E bwana, hizo ni taarifa kutoka 254 nilijaribu kukuletea. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho Eric Omondi amekiripoti ya kwamba amepigwa na Harmonize, Konde Boy Jeshi, baada ya kusema kwa nini kuongea bwana, kwa nini umefanya show dakika chache, kwa nini hivi bwana? Harmonize kamaindi bwana akarusha ngumi